Rais. Ni kwa majina naitwa Jilala Faustini Sabuni kutoka Mpanda Katavi.
Ndio.
Yaani mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa na gonjwa la pingili. Pingili
Ugonjwa wa pingili. Aha.
ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 6 nikapelekwa hospitali ya Mpanda Katavi. Nilipofikishwa pale nikapimwa. Baada ya kupimwa pale, daktari akasema, dogo pole. Nikamuuliza kwa nini? Kinachokusumbua hapa ndugu yangu, unatakiwa uende Mbeya au Mbeya au Mwanza au Moshi au Dar es Salaam Muhimbili.
Uende.
Nikasema hakuna tatizo. Miguu yote ilikuwa haitembei, kiuno chote kilikuwa kifanyi kazi.
Aha.
Ukikojoa muda kama huu unapitisha siku nzima mpaka kesho, kama muda kama huu, kesho kutwa.
Ndio. Ndio.
Unaona? Nikasema I see, basi Mungu yupo. Sasa wazazi wangu walikuwa wamekataa kunileta hapa madhabahuni kwa Mwamposa.
Ndio. Walikuwa wamekataa kukuleta wazazi.
Walikuwa wamekataa kabisa kunileta hapa wazazi.
Ndio.
Wakanitafutia mganga wa kienyeji kabla ya kupelekwa hospitali.
Aha.
Nilihangaika nao kama wiki nzima, siponi, kila siku ugonjwa unaongezeka.
Na mganga yupo hapo.
Na mganga yupo, walikuwa mtoa Kahama kumleta Mpanda Katavi.
Wamemsafirisha.
Wamsafirisha yeye mwenyewe. Unaona?
Aha.
Nikamwambia jamani, kwa kuwa ameshakataa kunipeleka kwa Mwamposa, mimi imani yangu mkinifikisha pale mimi nitakuwa nimeshapona. Wakasema haya, hatuwezi kaongea na mgonjwa, sisi tunaongea sisi wenyewe, wewe tutakupa majukumu tutakao situpanga sisi wenyewe.
Wao wanaambia imani yangu ukinipeleka kwa mtumishi wa Mungu nitapona.
Naenda kupona.
Wao wanasema si hatuwezi kuongea na mgonjwa, wewe ni mgonjwa.
Hatuwezi kuongea na mgonjwa. Nikamwambia jamani, kwa mimi ni mgonjwa kukotea kwenye kiuno kushuka chini, lakini kichwa kinafanya kazi.
Ukaambia wewe ni mgonjwa ndio, lakini kwenye kiuno kushuka chini, kichwa.
Kinafanya kazi.
Aha.
Jamani, nataka mama mzazi alikuja na yule mganga na kaka tulikuwa naye pale. Nikamwambia kaka, hebu mwambie mama atoke nje nikupe mawaidha kidogo.
Uongee na kaka. Aha.
Nikamwambia kaka, nipeleke kwa Mwamposa. Ukinifikisha kwa Mwamposa nitapona. Kaka yangu alikuwa hana imani ya kwamba kwanza Mwamposa unaponyesha.
Alikuwa hana imani.
Maneno hana imani. Maneno ambayo anayatoa wanasema hayo ni Freemason tu.
Akasema ni Freemason.
Nikamwambia haya, mimi kwa Mwamposa nitaenda kupona. Nilikuwa mzigo mimi wa kubeba kupandisha kwenye pikipiki watu watatu kunipandisha.
Watatu wanakubeba. Aha.
Unaona?
Ndio wewe hapo.
Ndio mimi huyo hapo.
Hapo ndio skuli kuja hapo.
Yaani huyo mdogo wangu huyo
Mwenye t-shirt.
mwenye t-shirt. Baada ya siku ile kumwambia kwamba kaka, njoo hapa tuongee mawaidha ili mama asisikie. Alipokataa maneno yangu nikamuita huyo kijana mdogo wangu huyo wa mwisho kuzaliwa.
Huyo mdogo. Ukamwambia
Nikamwambia dogo, nataka unipeleke Dar es Salaam. Akasema usijali. Na kweli ilipopelekwa kwenye ibada ya kuangalia kwenye skrini, na yule dada kwake akaniambia, kaka utakufa, nenda kwa Mwamposa utaenda kupona. Ili asubuhi nikaozeshwa, nilipomaliza kuozeshwa nikavalikwa nguo na kuvalikwa nguo, hata kuenda chooni, kwenda kushikwa kwenye choo.
walikuwa wanakuogesha. Ndio.
Unaona?
Walikuwa wanakupokea.
Ndio alikuwa ananipa.
Tuone hiyo. Ndio wewe pale.
Ndio mimi huyo.
Wakati nashuka kwenye bajaji ndio wewe hapo.
Ndio mimi huyo kwenye bajaji. Huyo ndo baba mdogo huyo anayetoa mguu pale kwenye bajaji.
Huyo mwenye kofia.
Hapana, anatoa mguu kwenye bajaji. Unaona?
Okay.
Baada ya pale ukaendelea, ulikuja ukaendelea na maombi mtume. Ukaendelea, ukaendelea, mwisho ilifika hatua ya kutuombea wagonjwa na kusema kila mgonjwa alipo ajitahidi kusimama, kama anaweza ainuka aje mpaka kwangu pale nilipo. Mimi nikajaribu kuinuka, nilipojaribu kuinuka kunyanyua mikono, baba akasema mwanangu utaanguka. Nikarudi tena kwenye kiti.
Ukarudi kwenye, alikuvunja moyo, ukarudi.
Nikarudi, akanivunja moyo. Nikainama nikalia.
Nikasema, Baba, kwa uwezo wako wewe umeniita hapa, ni wewe Mwenyezi Mungu, kwamba nikifika kwa Mwamposa nitapona. Naomba yote haya aliyonipitia kwa uwezo wako yafute yote, naomba niinue.
Ndio.
Na kweli nikainuka, naona nikainuka, nikaanza kutembea.
Ukaanza kutembea. Angalia pale akimshusha. Tuangalie pale akimshusha.
Let us look
Ameshuka kwenye bajaji.
when he came out of the tricycle.
Okay? Huyo ni bwana mdogo. Okay? Hapo walikuwa wanaonyesha walipokuja nao, walikuwa wanamchukua. Hapo ameisha pona.
Yeah, there he's healed.
Anatembea.
He's walking.
Njoo, ndio huyo hapa. Njoo hapa. Njoo. Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe ni ndugu yake.
Mimi huyu ni binamu yangu, mtoto wa mjomba wangu.
Binamu yako. Ni binamu yako. Okay. Sasa ulikuwa unasema hamna kitu. Sasa hivi hamna kitu tena.
Mimi nilisumbuliwa na tatizo la madonda ya tumbo siku nyingi sana.
Ndio.
Unaona? Alipougua huyu sana sana akanipigia simu, nahangaika hivi na hivi binamu yangu, ila nataka niende kwa Mwamposa.
Nasema hamna kitu.
Basi sawa.
Anasema ulisema hamna kitu.
Unaona, basi alipofika hapa tukawa tunamuulizia vipi hali yako. Amekaa siku tatu akasema hivi, sasa hivi najigeuza mwenyewe kwenye kitanda.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Aha.
Basi na mimi tatizo la tumbo linanisumbua.
Ulipoona amepona na ukasema na mimi nipeleke.
Yaani amekaa amepona, amerudi nyumbani. Tena na mimi ugonjwa ukanizidi sasa. Tumbo linasokota madonda, tumbo linajaa gesi, haja sipati, nahangaika hivyo hivyo, mara kifua kibane. Niliamua siku moja tu ya Jumamosi, nikasema ngoja niwahi ibada ya Jumapili hapa hapa.
Wapi? Huku.
Nilifika hapa mida ya saa 5,
Kutoka wapi?
nikafika hapa kutoka Kigoma Kasulu.
Ulitokea wapi? Ulisafiri
Nilisafiri mwenyewe.
baada ya kusikia huyo amepona.
Amepona vizuri sana.
Atukuzwe Mungu aliyekuponya. Neema yake iko juu yako. Ukamtukuze Mungu maisha yako yote, nyota yako ikang'aa. I bless you in Jesus name. Utukufu kwa Mungu. Imani yako imekuponya, nenda ukamtukuze Mungu na kumshuhudia aliyokutendea.